Chetu
Woka, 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 chama chetu.
Chama cha wamama
Woka, woka, chama chetu.
Chama cha mabinti woka woka, Chama cha uamsho
Chama chetu. Woka, woka, chama chetu.
Chama cha uchumi
Woka, woka, chama chetu.
Chama cha maombi
Woka, woka, chama chetu.
Chama cha mafanikio.
Woka, woka.
Kuna watu wengine hawajuagi madhara yake ya kutotengeneza hiyo common bond na mtoto. Inakujaga utu uzima. Binafsi nililelewa na babu na bibi. Nilikuja kumuona mamangu mzazi kuanzia ameniacha miezi 8, nilikuja kumuona nikiwa na miaka 16. Kwa hiyo naambiwa mama yako huyu. Kwa hiyo nikawa naishi tu kawaida. Siku moja sijui nilikosea nini, mimi namjibu tu kama mtu wa kawaida. Akakasirika, anataka kunikamata, nikachoropoka, akarusha sahani. Nikamwambia, by the way, unajua mimi naye mheshimu ni babu na bibi. Kwa hiyo nafikiri kati ya watoto uliowazaa naomba unitenge. Sio sehemu yako. Sehemu yangu baba na nani? Hamwezi kuamini. Ilikuwa mimi na yeye tukikaa saa moja hatuelewani. Yaani ikifika saa moja tumeshagombana. Kwa hiyo ilivyoendelea nilivyokuja kukua nikamwambia, sikiliza, unajua wewe na mimi tunatakiwa tuishi mtu na rafiki. Achana habari ya mtu na mama, tuishi mimi na rafiki. Tukiishi hivyo tutakaa vizuri. Ukitaka kunicontrol mimi kama hiyo hauwezi. Kwa nini? Mapenzi yangu na ukaribu wangu ulikuwa kwa baba, kwa babu na bibi. Wewe hamna hiyo kitu. Akasema Sasa fresh. Mama shikamoo, marhaba, mambo vipi? Sasa umekula? Oh, najua nini na nini. Yaani kama rafiki. Sasa hapo ndio tukawa wazuri zaidi. Yaani ina maana tumeondoa ule nini? Kwa sababu hatukuwa na hiyo common bond. Na tukawa tena marafiki kuliko ile angetaka kuibeba mimi kama nani? Kama mtoto. Kwa nini? Kwa sababu tayari nilishaanza kujitegemea nikiwa na miaka 16. Tunaongea haya tukitamani nyinyi madaktari, nyinyi washauri, nyinyi wa kufariji watu, nyinyi wa kuleta amani katika familia mliokaa hapa, nyinyi maafisa mipango wa familia zetu, nyinyi wahasibu wetu, tukitamani tuondoke habari ya kuangalia kila kitu ninachokiona na kitamani kiwe changu, badala yake uende kwenye mipango. Leo akina mama wengi wanakopa mikopo, lakini nenda kaangalia matumizi ya fedha za mikopo. Aibu. Akina mama sasa hivi wengine wamekimbia familia zao, walitumia vibaya mikopo. Wasaidizi sasa hivi wanalazimisha wawapate mabosi wao kwa kutumia fedha za mifuko yao. Sijui kama mnanielewa. Yaani mama anajisikia amani kutoa fedha za mkopo wa vikoba, kakopa benki, anunue gari ampe kijana ili amfurahishe. Tunaongea haya ili kama unakopa kweli ingiza kwenye biashara. Kama unakopa kujenga kweli ingiza kwenye nini? Ujenzi. Kama unakopa kupeleka watoto shule kweli upeleke watoto wapi? Shule. Na niwaambieni hakuna sehemu ngumu ngumu kama kanisani. Kwa sababu mtu mwingine anakuja kumlilia Mungu hapa baada ya kupata mkopo na mama kaonga kwa wanaume, sasa anakuja kumlilia Mungu atapataje kulipa deni? Mungu jamani, Kesi ngumu kuliko, kwa sababu tunaona na tungetamani hivi vitu vibadilike. Lazima tujiulize, kweli tunakaa na familia zetu kuongea masuala ya kifamilia? Kweli? Kuna kitu kimoja ambacho nimekizoea sana na nimekifuatilia sana. Akina baba hawatakagi kelele. Na hata unapomfundisha mtoto nyumbani, baba anajua. Baba akikasirika mara moja, akimkamata mtoto anamkamata kweli. Yaani hana bahati. Mara nyingi waga anawaambia mwanamume hutaki kumpiga mtoto mara kwa mara, lakini ukimkamata siku yake anatakiwa asiwe na nini? Na bahati, yani ameingia mkononi kwa baba. Kweli kaingia kwenye mkono ambao yani ile mara moja inatakiwa idumu kwenye kichwa cha mtoto miaka 3, 4, 5, kwamba ule mkono nikikamatwa sina bahati. Sasa kwa sababu ana hiyo akili, akija nyumbani akikuta mama anafundisha mtoto kwa kufoka, wala nisiwadanganyeni, akina baba wengi wanaumia kuliko mnavyofikiri. Sasa akiona vile ataingilia kati, akiingilia kati unasema hey, unamdekeza sijui nini na nini lele lele. Mwisho akiona tu pale mnaanza kufundishana, anasema jamani, mimi nipo around. Anaondoka zake. Sio kama nini, sio kama yupo around, kwamba inawezekana anaona mfumo unaotumia sio sahihi au sio nini, au ni sahihi kwako, lakini angetamani ubadilishe mfumo. Akina baba wengi wana tabia ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingine sijui, nafikiri tunakumbuka Bwana Yesu aliwaacha wanafunzi wake akaenda faragha kabisa, hataki mtu yoyote yani kusikiliza ni nini, yani yupo peke yake. Kuna wakati nyumba zingine watu hawataki hivyo, na ndio maana tunasema hivi, kweli kama Biblia ilivyosema atatupa msaidizi wa kufanana na sisi, au tumepewa wasaidizi ili mradi ikatokea umepewa msaidizi? Na ugumu mwingine tunataka kuongea hapa, kwa sababu kuna vijana wengine wanataka kuingia kwenye familia. Kama msaidizi umejilazimisha kuajiliwa kwenye hiyo kazi, umejilazimisha, ujue kibarua hicho kitakuwa kigumu kuliko kibarua chochote. Hello jamani, sijui kama mnanielewa. Tunaelewana? Yaani ile kazi imetangazwa na bishop hapa, jamani, mwenye sifa 1, 2, 3, 4, 5 tunamtaka hapa. Wewe unasema kwani hii kazi, kwani hata usipokuwa na sifa hiyo si utajifunza huko kwa wapi? Sasa bahati mbaya haujapewa neema ya kuja kujifunza wapi? Ye umeingia ndani unasema kumbe kuna kochi hapa. Kumbe hutakiwi kujua kwamba natakiwa kufuta kochi kabla bishop hajaja, mazingira mazuri, mazingira masafi, ili huduma ifanyeje? Wewe ukija na wewe umekaa. Wewe hutaki kufuta. Bishop hajaja, wewe umekuwa mbele, umechukua chakula, wewe umefanyaje? Umekula. Hika hika mtindo. Itakuwa ni ngumu mno. Kwa nini ninasema hivi? Kama nilivyosema jana, akionekana mtu mwenye gari, hata kama hakupendi, lazima utajitahidi wewe umfanyeje? Umpendi. Utaingia kwenye nyumba kwa hila, kwa hila zozote zile, ili mradi uingie kwenye nini? Ukishaingia, afu yeye baadaye anakuja kujiuliza, kwani nilikuwa namtaka huyu? Hello? Kwani nilikuwa namtaka huyu? Nilikuwa huyu sikutaki. Ndio maana muda mwingine unashangaa mtu mwingine mwenye ujasiri anakuambia, sikiliza, unajua mimi sikupanga kukuoa.
Yaani nimekushangaa tu, yani haya mambo sikuyataka kabisa haya. Unaona basi, kumbe inawezekana uliforce na upo ndani, lakini inawezekana ungejipa nafasi ya kukaa kumjifunza huyo mtu tabia, mwenendo na nini, inawezekana ungekuwa mzuri zaidi kuliko yule aliyokuwa anafanyaje, anamtaka. Sasa umeingia ndani na wewe una interest zako, una mambo yako ya ajabu kabisa, una vitu unavyovitaka. Maskini ya Mungu, umekutana na mtu ambaye ana miaka inafika 45 sasa hataki kuoa, wewe umekuja unaanza kumpangia leo. Kuna watu wengine hawajui kupangiwa, ukimwekea shati ili yeye kashachukua la kwake, kashaondoka. Wewe unachotakiwa tu ni kuhakikisha umeshaweka vitu vyake pale, akichukua anambia mshikaji, leo umechemka. Yaani kati ya nguo ambazo hujawahi kupenda, usimwambie sio nzuri. Yeye akilini kwake anaona ni nini? Ile kishika, yani kirafiki tu aisee, kati ya nguo ambazo leo umechemka hii namba 1. Au unaenda wapi? Unaenda gereji kutengeneza gari au unajua hiyo hamna. Labda hii. Usimuonyeshe ile unayoitaka wewe. Muonyeshe ile angalau labda hii, atakwambia hii hapana. Afadhali nivae hii. Kwa sababu kuna binadamu wengine walishajua kukurupuka wengine wenyewe, kunyosha nguo. Yaani sijui nisemeje. Yaani kuna mazingira fulani mtu mwingine, yaani umemnyoshea hii, yeye kashachukua ya kwake, kashanyosha, kashavaa. Ukiongeza maneno umetafuta ugomvi. Wewe mwambie okay, poa. Umejinyoshea. Kuna zingine hizi hapo usihangaike, kwa sababu siku umeme utakatika ataichukua ile ile ambayo wewe uliandaa. Hapa tunaongelea msaidizi. Msaidizi anafanyiwa interview. Msaidizi ni lazima alizishwe na bosi. Msaidizi ni lazima aelewane na yule anayemwajiri, kwa sababu endapo hamtaelewana, kazi ya usaidizi wako itakuwa ngumu kuliko ugumu wa kawaida. Utalia, utaenda kwa wazazi, utakuja kwa bishop, utaenda kwa wachungaji. Ngoma hiyo haiwezekani. Tunayoongea haya inawezekana isaidie kuwajenga watoto badala ya kuwagawanya watoto katika familia. Inawezekana. Lakini pia tunaongea haya ili tuweze kujua tunaposema mwanamke ni msaidizi, kweli yupo? Sijui kama unanielewa. Yule msaidizi ambaye tumemsoma kwenye Biblia jana, yani jana Biblia zimefunguka, sitaki kurudia huko. Yupo? Na mimi niwaombeni mlioandaa kongamano hili, kipekee andaeni kongamano kama hili hili la wadada peke yao. Hawa humu ndani hawa hawana shida. Wengine inabidi tu wapambane na hali zao kwa sababu mazingira yameshafika. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanapambana nayo kwa sababu tayari tumeshafika sehemu ambayo imefika sehemu, vipi mambo vipi fresh, nimeamka salama sawa, hela ipo mezani, kashaondoka hivyo. Jamani mbona umechelewa? Sikiliza, jogoo waga aachi kurudi nyumbani kwao hata kama saa 10 ya usiku, hatarudi tu, si nyumbani kwake, kwani shida nini? Yaani maisha yani. Lakini mimi naamini semina kama hizi zikiwasaidia vijana tukawaimarisha, na nyinyi ambao mmeshiriki humu tukatumia nafasi zetu kwanza kwenda kurekebisha. Mimi nimefurahi jana Mchungaji Rose alituongoza, twendeni tukarekebishe.
Kirafiki kabisa. Kwa sababu ya nini? Hata siku moja msaidizi na bosi wake wakashindana, lazima mmoja atamwahi mwingine kabla nyumba haijaporomoka. Hello? Sasa hapo mtaliana timing, nani atamwahi mwingine? Lazima mmoja atamwahi mwenzake. Aidha msaidizi atamwendelea kumsukuma sukuma, kumkwaza kwaza mwingine afe mapema. Akifa maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Au msaidizi kama bosi ana akili zaidi, anaweza kusema nafikiri msaidizi wangu sasa hivi nafikiri yupo juu zaidi ya kwangu mimi, naomba nikuachie nyumba, mimi naenda kuanza maisha mapya. Au nafikiri tumalize haya mahusiano ya urafiki kirafiki kabisa, mimi nikaanze upya na wewe uendelee kulea familia. Hello? Tupo pamoja? Lakini kwangu natamani uwepo wa hizi semina, lazima mmoja akubali kushuka wapi? Chini. Haujafanya kosa, lakini ni lazima tukubali kutengeneza ili tuweze kwenda mbele. Lakini kila mmoja akataka kuweka msimamo wake, hatutaweza kwenda.